Karibu, karibu sana kwenye kliniki ya afya mapenzi tokea Mwanza. Nakuletea mada inayosema mwanaume anayepwayapwaya anapoingia kwa mwanamke ni afadhali ya kufanya punyeto. Wanawake wamekuwa wepesi sana kulalamika kwamba wanaume hawawezi wakatulia na mwanamke mmoja bila kuangalia kwa kina chanzo cha tatizo kiko wapi. Usipofahamu chanzo cha tatizo kilipo, utakata matawi tu kwa sababu umeshindwa kung'oa mizizi ya hilo tatizo. Matawi utayakata kweli, yataonekana mti umekatwa hauna matawi, lakini baada ya muda tatizo linarudia pale pale, matawi mengine yanaota. Kutokana na shuhuda mbalimbali ambazo nimeziweka kwenye Instagram, ninaothibitisho kwamba uwezekano wa mwanaume kutulia na mwanamke mmoja upo. Mwanaume ambaye alikuwa anachepuka na amemwambia mwanamke kwamba siwezi nikaachana na huu mchepuko, mpaka anatulia. Mwanaume ambaye anaweza kwenda kulala kwa mchepuko siku tatu, anarudi nyumbani anamwona mwanamke tu kama mdoli, alafu baadaye anakuja anatulia mpaka anadanganya kazini kwamba anaumwa ili aweze kukaa kutulia na mke wake ambaye alikuwa ameshamdharau sana. Sasa hivi anampa heshima mpaka kazi, anasema bwana siendi kazini, anawaambia wenzie naumwa, ili akae na mke wake amfaidi vizuri. Hili ni jambo ambalo lazima tulione kwamba inahitaji kushughulikiwa. Kulalamika peke yake hakutoshi. Huwezi ukathaminiwa kwa kitu ambacho huna, huwezi ukakumbukwa kwa kitu ambacho hujafanya. Sasa hivi nalizungumza hapa, watu wanaona tu kama dokta anataka tukuuza video zake sijui na nini na nini, lakini ukiingia Instagram utaona screenshot za watu halisi ambao wamethibitisha kwamba kweli mwanamume anaweza akatulia. Sasa katika sayansi ni kwamba unafanya tafiti, alafu baada ya kuhoji watu mbalimbali unakuja na conclusion, unaiweka kwenye jarida la wanasayansi, na wanasayansi wengine wanaliangalia wanasema kweli ni kweli. Sasa wewe ambaye unakaa tu ukaona shule ni kitu cha kawaida, shida sana. Sasa huyu mwanamke ambaye nimemleta leo amenishangaza kwa sababu amekuwa na tatizo la uke unaopwaya, uke uliolegea. Ameagizia dawa, amenunua kwa gharama nzuri tu, nimemtumia, lakini nikamwambia nataka nikupe ofa ya video zaidi ya 50 za jinsi ya kumnogesha mwanaume. Nikamwambia nataka nikupe video, nitumie email yako. Hajatuma email. Nikamkumbusha tena kwa sababu baada nimetuma, kesho yake ninapokea hiyo dawa. Sawa? Nikamkumbusha tena. Mpaka leo inapita wiki hajakumbuka kuagizia video. Anafikiria kwamba kuwa na uke unaobana peke yake inatosha. Unaona? Kwa sababu mwanamke, ngoja nikusomee historia yake kwanza, ili uweze kuona. Habari za kazi. Dokta, tafadhali sana naomba ficha namba yangu. Mimi ni mwanamke mwenye umri wa miaka 38, nimeolewa. Naona uchi wangu umelegea sana sana, hadi mimi mwenyewe najishtukia. Nilijua hakuna dawa, hivyo sikuwa na la kufanya. Lakini wiki iliyopita mume wangu kanitamkia kwa kusema, mbona uchi wako unapwaya pwaya sana? Dokta, nimejisikia vibaya sana, japo najua amesema kweli. Naomba dawa, maana nimesikia kwamba ulishawahi kumsaidia dada mmoja ambaye yuko Dodoma ambaye alikuwa anajiambia ukeni, ukamsaidia hiyo dawa. Alikuwa hajui kwamba dawa hiyo vivyo italiziba hilo tatizo. Alikupa tatizo la uke mlegevu, lakini baada ya kutumia dawa hiyo alishuhudia huyo dada kwamba tatizo lile la kujiambia ukeni kwenye mkao ule wa chuma mboga na lenyewe limepotea. Kwa hiyo dokta, naomba uniambie gharama zake nikutumie hela. Akazungumza niko wapi, nikamtumia hela, nikampa namba ya malipo, akati nimemtumia hela. Sasa nimempa ofa, nikamwambia bwana, naomba unitumie email yako. Nikampa na maelekezo jinsi ya kupata email yake, anitumie email yake ili nitumie ofa ya video bure. Hajanitumia hata leo. Hata baada ya kumkumbusha amekaa kimya. Kwa maneno mengine, kwa nini nimezungumzia hiyo pointi ya huyu dada kupuuzia ofa ya video? Ni kwamba unafikiria kwa sababu wewe ni mzuri, una sura nzuri, utaendelea kupendwa siku zote.
Unafikiria kwa sababu una matiti mazuri, una makalio mazuri, una shape nzuri, utaendelea kupendwa tu siku zote? No. Mwanaume asipopata msuguano wa kutosha ndani ya uke, hafurahii tendo la ndoa. Ni kweli atafika kileleni, lakini hafiki kileleni kwa mshindo ambao anaupenda. Kwa nini? Asilimia kubwa ya wanaume wamepitia mchezo wa kujichua unaoitwa masturbation. Sasa anatumia mkono wake kujisugua yeye mwenyewe. Kwa hiyo ile nguvu ya msuguano anayoipata ni tofauti ambao anakutana nayo kwenye uke wa mwanamke. Na ndio maana mwanaume ambaye ameshaanza kutembea kinyume na maumbile na wanawake anajikuta hafurahii kutembea na mwanamke kwenye ile sehemu ya kawaida ya mbele, anapendelea kinyume na maumbile. Na kasi ya wanaume kutaka kutembea na wanawake kinyume na maumbile imekuwa kubwa sana, japokuwa ina madhara. Na kuna wanawake ambao wako ndani ya ndoa, kama kwa ni dada mmoja ambaye nilikuwa naongea naye hivi juzi, yuko ndani ya ndoa miaka 13. Mume wake anaishi mkoa tofauti na yeye anapoishi. Ameanza mume wake kutaka kinyume na maumbile. Ameanza asema, doka, najisikia vibaya kweli. Jisikia vibaya. Yaani kila ninavyomkatalia mwenzangu anasisitiza. Sema mimi wewe si mke wangu bwana. Wewe si mke wangu bwana. Wewe si mke wangu bwana. Sasa hali hii inatisha. Na yule dada anajua kwamba kwenda kinyume na maumbile ina madhara. Sasa basi, kwa nini nimetoa kichwa habari kwamba mwanaume anayepwaya pwaya anapomwingilia mke wake ni afadhali ya kupiga punyeto? Ni kwamba anahitaji msuguano. Kuna wanawake ambao maumbile yao ya kike yamelegea lakini hawajui. Unakuta wanaume wengine wanasema wanapendelea binti wadogo wadogo. Unakuta anapenda tembea na binti mdogo. Kwa sababu gani? Anafikiria kwamba huyu mwanamke ambaye hajazaa nitapata msuguano wa kutosha. Tafika kileleni mpaka anapiga kelele. Sasa wewe mume wako anafika kileleni hapigi kelele, hakuna miguno, wewe unaona ni kawaida tu. Unaona ni kawaida. Napenda kuambia kwamba sio kawaida na ni hatari kwako. Hiyo ni taarifa kwako kwamba nafanya tu na wewe ili mradi tu kutimiza wajibu. Ndio maana yake. Maana yake hakuna jipya. Kwa maneno mengine unaboa. Kwanza, hujui kwamba mwanaume katika mwili wake ana maeneo 14. Na kila eneo linahitaji ufundi wa jinsi ya kuchezea. Kuna maeneo mengine ya kulamba, kuna mengine ya kupulizia, kuna mengine ya kunyonya, kuna mengine ni ya kufinya. Sasa mwanaume akikutana na mwanamke ambaye anajua kutumia mtindo unaoitwa pompaya kitaalamu kwenye sexology, kwenye elimu ya sex inaitwa sexology. Kuna mtindo huo unaitwa pompaya, yani jinsi ya kuupatia uume msuguano mkubwa kwa kufinya, kwa kutumia uke wako. Sasa asilimia kubwa ya wanawake hawajui unafinyaje, unafinya anapokuwa anaingia au anapokuwa anatoa, hawajui. Sasa katika hizo video 53 ambazo nawatumia wanawake, kuna video mbili, no, ziko tatu za jinsi ya kufundisha jinsi ya kumfinyia mwanaume uume wake ili apate msuguano wa kutosha. Na nimepata shuhuda za wanawake wengi ambao wametumia staili hiyo mpaka mwanaume anashangaa, mbona kei yako siku hizi imekuwa tamu sana. Kaka dada mmoja kutoka Uingereza, tumekuwa marafiki, anajua anasema nimepewa mazawadi mengi kweli. Na sasa mbona kei yako imekuwa tamu sana? Kwa sababu amebadilisha ladha ya msuguano anaoitoa kwa huyu mumewe. Sasa katika mazingira kama haya basi, maeneo yale 14 huyajui, jinsi ya kufinya uume hujui, kuchezea korodani hujui, kunyonya chuchu za mwanaume hujui. Wanawake wengine waliokuwa washamba wamesikiliza tu akili hadithi za wenzio, eti nataka sijui barafu sijui unawekaje kwenye korodani. Oh, wengine wananyonya masikio, anaingiza sijui ulimi kwenye sikio. Utamboa. Dada mmoja kaambiwa na mume wake kwamba hajui kunyonya dubu la mwanaume. Hajui, ananyonya lakini hajui. Hiyo story kwenye video iliyotangulia nimeitoa hiyo story. Ananyonya lakini mwanaume anamwambia hujui, anamwambia kwa staili hii unafikiria nitamwacha Cecilia mchepuko? Anamwambia hivi, kwa staili hii unafikiria nitamwacha mchepuko? Inatisha sana. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba Biblia inapomwambia mwanamke kwamba wewe ni msaidizi, tena msaidizi kwenye Biblia anaitwa Roho Mtakatifu. Inapomwambia mwanamke wewe ni msaidizi, hiyo ni kazi kubwa sana. Mwanaume anaishia goli moja, alafu wewe unaona kwamba ni kawaida, alafu tena amewahi kumaliza. Mwanaume anayeishia goli moja hajamaliza hamu yake ya tendo la ndoa. Atatafuta mwanamke mwingine, kama vile simu, kama haijaishiwa chaji unaweza ukapigia watu 10 mpaka haijaishiwe chaji. Nimeshaongea na watu wengi sana. Sasa Sasa wewe mwanaume anaishia goli moja, unaona sawa. Katika video iliyopita nimekusomea ushuhuda wa dada ambaye anasema hivi, kwa mara ya kwanza mume wangu ameenda goli 3. Kwa mara ya kwanza toka nioe. Anasema hivi, kuna mwaka, huu ni mwaka wa pili mwanaume huyu hajawahi kuomba tendo la ndoa asubuhi. Lakini baada ya kupata hizi videos, mwanaume kwa mara ya kwanza miaka miwili iliyopita anaomba na asubuhi tena, aondoke amalizie hamu kabisa, ila akienda kwa wanawake wengine aone tu kama midoli. Sasa hili inawezekana. Kwa hiyo napenda kukwambia hivi, unapimwa kwenye maeneo mengi sana. Kwa hiyo usibweteke, agizia hizo video. Gharama yake shilingi 10,000, video 53 video clips. Utamuona mwanamke mwenzio anavyomhudumia mwanaume kama msaidizi halisi. Namba zangu za simu naweka hapo ndani. Kama unataka ushahidi, na kuwekea na page yangu ya Instagram uone kaone shuhuda za wanawake wenzio. Hii ni kliniki ya afya ya mapenzi. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe. Ili nitakapokuwa video nyingine, kuna video nyingine inakuja. Kuna video nyingine inakuja. Unapoachwa ukaumia mpaka unataka kumuua, kuna dawa hizi tatu za kutumia. Hiyo video inakuja. Haleluya. Bye bye.